بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi Rabiul Awwal mwaka 1444، katika silsila ya durus za Qasasul Anbiya bado tuendelea kumzungumzia Kalimullah Musa alayhi salatu wassalam. Na mara ya mwisho tulizungumzia kisa ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alikitaja katika suratul Maida pale alipoamrisha Musa watu wake kuingia katika al-ardh al-muqaddasa na kupigana jihad fi sabilillah ili wapate kuingia katika ile ardhi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi. Lakini Banu Israil hawakumtii Musa katika hilo, bali wakafikia mpaka kumwambia Musa alayhi salam, idhhab anta wa rabbuka faqatila, fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, nenda wewe na Mola wako mkapigane, mkishashinda njoo hapa, sisi tukungoja, tumekaa hapa tukungoja wewe umalize kisha uje. Musa alayhi salatu wassalam aliposikia maneno ya kijeuri na inad kama hayo kwa watu wake, akasema na kuwaapiza, qala rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi, akasema ewe Mola wangu, hakika mimi similiki isipokuwa nafsi yangu na ndugu yangu Harun. Fafruq bainana wa baina alqaumi alfasiqin, basi tutenge na hao watu wapotofu. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, qala fa innaha muharramatun alayhim, akasema basi ardhi hiyo wameharamishiwa. 40 sanatan yatihuna fil ardh, muda wa miaka 40 watakuwa wakitangatanga katika ardhi. Fala ta'sa 'ala alqaumi alfasiqin, basi wewe usiwasikitikie watu wapotofu. Kwa hiyo ikawa wamewekewa miaka 40 watangatanga katika ardhi, hawajui kule wanakoelekea ni wapi, wazunguka tu, wazunguka warudi pale pale, wazunguka warudi pale pale, hawaoni njia. Miaka 40 mpaka Musa alayhi salatu wasalam alifariki katika miaka hii wakiwa wazunguka tu wao. Sasa katika hii inayojulikana kama Tihi, ule wakati walikuwa wamepotea watangatanga wajua na kuelekea, kumetokea mambo ya ajabu sana na hao Banu Israili. Miongoni mwa matukio ya ajabu yaliyotokea ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alipowawekea hukumu ya atihi ya wao kuwa watapotea na kutangatanga walipokataa kumtii Musa kuingia katika al-ardh al-muqaddasa, wakawa watembea muda wa miaka 40 hawajui kule wanakoelekea. Faja'u, wakapatwa na njaa sana, sababu ni jangwa, hakuna maji, hakuna chakula, kapigwa na njaa sana. Farazaqahum Allahu al-manna was-salwa, Allah subhanahu wa ta'ala kawarzuku al-man was-salwa. Wal-man Wasema ni habatun bayda min as-samaa, tembe tembe hivi zilikuwa nyeupe zikiteremka kutoka juu. Mtu akila yajidu fiha ladha, tamu. Yani kupigia mfano kitu kitamu kama halwa vile mfano, lakini tamu wakila yatoka juu. Asubuhi akiamka ishateremka, wao wala tu, afanyi kazi wala tu bure. Wasalwa نوع من الطير, ni aina ya ndege mdogo hivi, alikuwa pia bila tabu, bimaana hawana haja ya kumwinda yule ndege. Wakiamka wao pia yule ndege amekaa pale karibu, wachukua wachinja wala. Sasa hii hali ikaendelea starehe kabisa, subuhi manna wasalwa, wakiamka wala bure bila ya kupata tabu. Watu wa ajabu hao Banu Israili. Allah subhanahu wa ta'ala akisema kuhusu hawa watu wakiwa katika hali kama hii, wapewa almanna wasalwa. Wa idh qultum ya Musa, nakumbukeni pindi mliposema ewe Musa, lan nasbir ala ta'amin wahidin, hatuwezi bwana sisi kuvumilia chakula cha namna moja tu, kila siku tukiamka manna wasalwa, tukiamka manna wasalwa, kila siku manna wasalwa bwana, tushachoka bwana, sisi tushachoka kula manna wasalwa. Sasa mwataka nini? Asikiza maombi yao. Fad'u lana rabbaka, kama ambaye kitu kikubwa basi tuombee kwa Mola wako. Pia hii wataka dua ya nini? Yukhrij lana mimma tunbitu al-ardh, tuombee Mola wako vile vinavyooteshwa katika ardhi. Vitu gani hivyo? Min baqliha, katika mboga zake, tutaka mboga. Tushachoka kula nyama, tutaka kabeji, kama hivyo, tutaka mchicha, sukuma wiki, yani wataka mboga mboga. Washachoka kula vitu vizuri vizuri, wataka kula mboga. Hii pia wataka waombee dua pia, yani ardhi itoe mboga wale. Min baqliha wa qithaiha, na matango yake, na matango. Wafumiha, na ngano. Wa adasiha wa basaliha, na dengu zile, ades, dengu dengu zile, ukila gesi tupu, lakini ndio wanazozitaka wale wapate kula vitu vingine. Wa basaliha, na vitunguu, vitunguu vyake vile, vitunguu pia twataka. Jamaa wa watu ajabu, nakwambia. Hili ndio ombi lao. Manna wasalwa tushachoka nazo, tutaka mboga sisi, mtunguu, vitunguu, vitango, nini, vitu kama hivyo ndio tutaka. Haya maneno alipomwambia Musa alayhi salatu wassalam, akawaambia qala atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Musa akawaambia mnabadili kilicho duni kwa kilichokuwa bora. Hebu hivi vyakula viwili viangalieni, kipi bora? Sasa nyinyi mwataka hiki duni, mwacha kile ambacho ni bora. Ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum. Na hapa Misri iliyotajwa hapa ikusudiwi nchi ya Misri, kule washatoka Misri, hapa wako kwenye tii. Kwa wakaambiwa tu nyinyi nendeni, kuna miji miji walikuwa wakipita, mji wote tumkiingia ndani tutapata mboga. Pia hii ataka ud'u lana rabbak, yani mtaka kufanya kama mmeomba jambo kubwa hivi. Allah subhanahu wa ta'ala arzuku watu kila siku hivi vitu. Nendeni mkipita mji yoyote, ingieni katika mji huo, mtapata vile vitu mnavyovitaka, hivyo mlivyoviomba mtavipata. Wadhuribat alayhim adh-dhillatu walmaskanatu waba'u bighadabin min Allah, Kapigwa na unyonge na umaskini, na wakastahili ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika biannahum kanu yakfuruna biayati Allahi wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqq dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Kwa hiyo manna wasalwa ikaishia hapo, ikawa sasa wala dengu, mboga, hivyo vitu hivyo. Pia hawakuridhika riziki ambayo yawajia sahali waletewa mpaka chini yao hawa Banu Israili. Kwa wakaomba kile walicho wakapewa. Wadhuribat alaihim adh-dhillatu walmaskana, sababu ya taannut waliokuwa nao Banu Israili. Katika matukio ambayo yametokea wakiwa katika Tih ni tukio ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja katika baadhi ya sura za Qur'an. Katika suratul A'raf Allah subhanahu wa ta'ala asema, wa idh nataqna al-jabala fawqahum ka'annahu dhullatun wa dhannu annahu waqi'un bihim, na pindi tulipounyanyua mlima juu yao ukawa kama kwamba ni kiwingu kilichowafunika, na wakadhani kuwa ule mlima utawaangukia. Kisha tukawaambia, khudhu ma atainakum biquwwa, shikeni kwa nguvu tuliyokupeni. Wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun, na yakumbukeni yaliyomo ndani yake ili mpate kumcha Allah. Kisa chake ni vipi? Alipopewa Musa Taura, akaja kwa Banu Israil akawaambia, haya ni maamrisho ya Allah, mmeamrishwa mfuate kitabu. Banu Israili akamwambia, hatukubali, hatufuati. Sasa Musa ana jukumu, lazima wao wafuate kitabu. Atafanya nini? Allah subhanahu wa ta'ala akanyanyua mlima jabali yani, likanyanyuliwa juu hivi, likaletwa juu yao kama mfano wa wingu likawa juu yao. Jabali lile, ili jabali limewekwa juu yao kutishiwa kuwa lafanya nini, litawaangukia ama wakubali kufanyia kazi Taurat. Katika suratul Baqara Allah subhanahu wa ta'ala awakumbusha ili wasema, wa idh akhadhna mithaqakum, na pindi tulipochukua ahadi yenu, wa rafa'na fawqakum at-tur, na tukauinua mlima juu yenu, kisha tukawaambieni khudhu ma atainakum biquwwatin wasma'u, kamateni kwa nguvu haya tuliyokupeni na sikieni, mumsikilize Musa. Mmekubali ama mlima uanguke? Wewe tarajia atasema nini? Basi bwana tunkubali, sio? Qalu sami'na wa asaina. Watu Banu Israila qalu sami'na wa asaina, wakasema tumesikia na tumekataa. Tushasikia lakini tukakataa. Mpaka baada ya kufanyiwa hivi pia wasema sami'na wa asaina. Wa ushribu fi qulubihim al'ijla bikufrihim, na wakanyweshwa kupenda kuabudu kile kindama katika nyoyo zao. Walikuwa wapenda kuabudu ile ndama mpaka baada ya kukatazwa sababu ya kufuru waliokuwa nayo hawa Banu Israili. Yani kuna watu yale mambo waliokuwa nayo wayapenda hata kama ni batili yani. Na sisi tukisoma hawa watu msione kuwa basi yale yao yashakwisha, Allah ameyazungumza hapa. Kuna watu watakuja kufanana na mambo kama haya. Sisi tukatazwa tusiwe kama mfano wao. Na sote tufahamu masahaba wa Mtume sallam jawabu lao lilikuwa vipi? Waqalu sami'na wa ata'na. Hivi ni kwa jawabu la masahaba. Inma kana qawla almu'minina idha du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Na ndivyo walivyokuwa masahaba, sami'na wa ata'na.
Wao walikuwa wakikubali wakiambiwa jambo na Mtume sallam watii, bali wakati mwingine watii kabla ya kuamrishwa. Bimaana wakimuona tu Mtume sallam afanya jambo waiga na kufuata. Ahlul bid'ah wana nasibu yao katika sami'na wa asaina. Wallahi waweza kushangaa, kuna clip sasa hivi yaendelea ya shekhe mmoja wa kisufi aitwa Yusri. Huyu kule Aljazair ni shekhe wao mkubwa khurafi, mpaka ana tariqa yake inaitwa tariqatul yusriya, na ana swala yake ameitunga inaitwa salatul yusriya, kawatungia, si swala ya Mtume, swala yake, yani dua zake zile amezitunga. Hii mwaka huu ametoka na moja kali, anasema hata lau kama ingelikuwa iko nas kwa Mtume sallam atuambia sisi la tahtafilu bimaulidi, ikaja hadithi sahihi mfano ikasema msisherehekee mazazi yangu, asema bardho lahtafalna wa khalafna ad-dalil, tutasherehekea hivyo hivyo. Wa ushribu fi qulubihim al-maulid, yani hata wasema akatuambia Mtume pia tutafanya, tutakhalifu hiyo dalili, sio mafahamu, tutafanya. Sasa hiyo ndiyo sami'na wa asaina, yani tusikie na tuasi. Sasa we kama huyo utamwambia nini? Kisha msema msiwatandike makhurafi. Sasa wako hivi, sami'na wa asaina. Ikiwa mtu yasema wazi wazi kuwa nahnu sami'na wa asaina, tena iwatangaza wazi wazi. Kwa msione bwana Banu Israil mambo yao washapita. Wako watu leo ambao katika Waislamu wafanya mambo kama haya, sami'na wa asaina. Tena baada ya kuwa jabali bwana lishanyanyuliwa juu yao hivi bwana, waona jabali juu yako, si mambo ya ajabu ya subhanallah. Yani ikifikia hali mpaka waona miujiza mikubwa kama hayo na bado pia wewe uko vile vile, wallahi ni jambo la ajabu sana. Banu Israili waliona mambo ya ajabu mengi, lakini hawakusaidika katika kuwaelekeza kuwatii mitume wao. Kwa hili ni katika yale matukio yaliyotokea, wakasema sami'na wa asaina, tumesikia na tumeasi. Na Musa alayhi salatu wassalam yuko na wao katika ile tihi, na juu yake baada ya kuwa ile tihi ndani yake wamepotea sababu ya kumuasi Musa alayhi salam, ya kutoingia katika ile ardhi al-muqaddasa, na bado waendelea kumuasi. Na hii atakatufahamu kuwa baada ya kuokolewa kutoka kwa Firaun, wakaona namna Allah alivyomwangamiza Firaun, wakaenda haya yote haya wameshayaona, lakini bado wakawa ni mwenye kumuasi Musa alayhi salatu wassalam. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika kuonyesha hawa watu namna walivyokuwa waovu, akawa asema afatatma'una an yu'minu lakum, hivi mnatumaini hawa watakuamini, wataamini yale aliyokuja nao Mtume Muhammad sallam. Waqad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Angalia vile walivyokuwa. Na hali baadhi yao walikuwa wakisikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha wakayabadilisha maana yake, au wakayabadilisha baada ya kuwa washayafahamu, na hali wajua kuwa kile wanachokifanya ni makosa, si kuetea wajui, wajua kuwa wanachokifanya ni makosa. Kwa ni watu wagumu sana katika tii walivyokuwa katika kule kupotea. Jambo lingine ambalo lilitokea ni kuwa walipatwa na kiu sana, wakamtaka Musa alayhi salam awaombee maji, muombe Allah subhanahu wa ta'ala awape maji. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza ile tukio asema, wa idh istasqa Musa liqaumi, Na pindi Musa alipoomba maji kwa ajili ya watu wake, faqulna idrib bi'asaka alhajar, tukamwambia lipige jiwe kwa fimbo yako. Kuna jiwe kubwa hivi, akaamrishwa alipige kwa fimbo. Fanfajarat minhu 12 aina, alipopiga lile jiwe zikabubujika pale chemchemu 12 kwa idadi ya makabila ya Banu Israili. So Banu Israili idadi yao ni kwa idadi ya Yusuf na ndugu zake, Yusuf alayhi salam na ndugu zake, yale makabila 12. Kwa kutokea chemchemu 12. Maana si ajabu ingetoka chemchemu moja mfano nini, wangepigana watu. Kila mmoja akataka yeye ndio anwe pale. Kila mmoja akatolewa yake, kabila hili hii, kabila hili hii, kabila hili, wakatolewa 12. Qad alima kullu unasin mashrabahum, kila kabila ikajua mahala pake pa kunywea. Kulu washrabu min rizqi llahi wala ta'thaw fil ardi mufsidin, haya kuleni na kunyweni katika riziki ya Allah, wala msiasi katika ardhi mkafanya uharibifu. Haya pia ni katika mambo ya ajabu yaliyofanyika katika Tihi, na kuna mengi ambayo yamefanyika katika Tihi mpaka kufariki kwa Musa alayhi salatu wassalam, mpaka Banu Israil mwisho kukubali kwenda kupigana katika al-ardh al-muqaddasa. Na tutakuja kuzungumzia insha Allah taala ikifika mahali pake. Na tulitaja kuwa wataja wanaovyuoni katika hikma ya Tihi ni kuwa Banu Israil kutoingia katika vile vita yaonyesha ule uoga waliokuwa nao, walikuwa ni watu waoga, khawafin. Alafu ni kama wamezoea maisha ya raha, pamoja na kuwa walikuwa wakiteswa Misri, lakini bado ilikuwa hawajakazana. Sasa ile Tihi kwa kuwa ni katika jangwa, maji ni tabu kupata, chakula ni tabu kupata, ikawa pale kutakuja kizazi ambacho kitakuwa kimezoea hali ngumu, hali nzito, ambao hao ndio baadaye watakuja kumkubali Yusha bin Nun alayhi salam, ambaye tutazungumzia biidhnillah taala baadaye. Kisha yeye ndio atawakomboa kuelekeza kuingiza katika al-ardh al-muqaddas baada ya miaka 40. Haya ni baadhi ya matukio ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyazungumzia katika kitabu chake yanayofungamana na yale yaliyojiri katika Tihi. Kuna kisa ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekitaja katika Suratul Baqara, ambayo ndio sababu ya kuitwa Suratul Baqara. Tutakuja kukieleza insha Allah taala katika kikao kitakachokuja, Allah akitupa uhai na uzima. Kisa cha ng'ombe ambacho ndio kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha kile kisa, sura ikiitwa Suratul Baqara. Hili tukio la huyu ng'ombe ni tukio ambalo limetokea baina ya Banu Israili la ajabu sana, na Allah subhanahu wa ta'ala akalitaja katika kitabu chake. Tutakuja kulieleza insha Allah katika kikao kitakachokuja kuwa kulijiri nini na Banu Israil na huyu ng'ombe. Wengine pengine wasikia tu Baqara, kisa cha ng'ombe, na wengine hufurahishana na kutoa kisa sijui jana tuliswalishwa Suratul Baqara, leo fil, itakuwa si kisa cha kipumbavumbavu. Kuna watu wengine wafanya upuzi upuzi, eti jamaa wameswalishwa Suratul Baqara ikawa ndefu ile swali. Siku ya pili yule mama akaswalisha Suratul Fil, ati jamaa muuliza sura gani asomwa? Suratul Fil ya ndovu si basi itakuwa ndefu zaidi. Hayo mazungumzo akizungumza imamu asharuku. Hakuna visa vingi, basi tu watu wafanye mchezo mchezo na sura za Qur'an. Hayo mazungumzo leo sura gani? Suratul Fil, atakuwa yule ashamaliza kaasfi maakul, Allahu akbar, ashamaliza imamu.
Eti jamaa alipomwambia hivyo akakimbia ule msikiti, sababu jana ilikuwa sura ya ng'ombe, leo itakuwa sura ya ndovu. Na hajui mtu yani hilo tukio la huyo ng'ombe lipi, kwani kumetokea nini, katajwa huyu ng'ombe. Insha Allah taala tutakuja kueleza. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.